Moto umeanzia vyumba vya juu na kule juu ulikoanzia ndiko ulikoishia. Hatujaruhusu kusogea chumba chochote cha mbele. Yaani hapo mnapopaona hapo juu hakuna hata chumba kimoja kilichosogea. Kwa kazi kubwa ilikuwa ni kuzuia kwanza ule moto usitoke kwenye chumba kilichoanzisha kuelekea kwenye nyumba nyingine, na kazi hiyo imefanywa kwa nguvu kubwa ya askari wetu mahiri ambao walikaa kulia na kushoto na katikati ili kudhibiti majanga haya yasitokee, yasiende kwenye nyumba nyingine, na hayajaenda. Na vyumba vilivyoanzisha kule juu ambavyo kimsingi vimeungua vikubwa ni vitatu na store moja ndogo, na vitu vilivyokuwa vinaungua ni vitu vyenye asili ya plastiki, kwa maana kuna yale maputo wanaochezea watoto, kuna.
Niwape pole hao waliopatwa na majanga ya kuunguliwa na moto. Nawapa pole sana kwa tukio hili kubwa iliyowapata. Tuna imani vyombo vya uchunguzi vitafanya kazi yake na kubaini vyombo kwa kubaini moto umetokana na kitu gani. Na hapa niwaelekeze kabisa vyombo vyote vya uchunguzi ikiwemo jeshi la polisi, TAKUKURU na vyombo vingine vya zimamoto na vyombo vyote vinavyohusika na majanga vifanye uchunguzi wa haraka ili kubaini chanzo cha moto na kuendelea kutoa elimu kwa wananchi namna ya kujilinga na majanga, kujikinga na majanga ya moto yanapotokea, na hasa hizi katika siku za mchana na hata usiku majanga yanapowapata. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa namna ya kipekee na nyinyi ambavyo mmekuwa ni sehemu ya kutupa habari, kwa sababu mimi nakumbuka mtu wa kwanza aliyetupa taarifa juu ya janga la moto alikuwa ni mwanahabari. Nataka niwapongeze sana wanahabari wa Mwanza, nyinyi ni wanahabari wa kuigwa kwa waandishi wengine katika nchi yetu ya Tanzania. Kalamu zenu na vyombo vyenu mmekuwa mkimulika na kuandika katika mambo mazuri, lakini mambo hatarishi ya kuwaokoa wananchi wetu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Baada ya askari wetu kufika hapa, ikawa bahati nzuri wameweza kufanya crowd control kubwa sana, na mara moja taarifa tukazitawanya kwa vyombo vyote vinavyohusika na swala la kuzima moto pamoja na wadau wenzetu wa TANESCO ambao kazi yao ni kuweka usalama pia wa mambo ya umeme. Kwa hiyo mara moja vyombo vyote viliweza kufika kwenye eneo la tukio na jitihada za pamoja za kuzima moto zilianza kufanyika. Katika tukio hili moto uliendelea kuwaka, ambapo katika taarifa ya awali ambayo tunaipata mpaka sasa tukiwa hapo kwenye eneo la tukio ni kwamba moto huu umeanzia katika store ya mama mmoja ambaye kwa sasa tunamfahamu kwa jina moja, anaitwa Mama Riziki. Huyu ana store hapa juu kwenye hili jengo ambapo anauza vifaa vya urembo na vifaa vingine mifano ya wanasesere za kuchezea watoto. Kwa hiyo alikuwa amehifadhi mali zake huko na huko moto ndipo ulipoanzia. Lakini kwenye floor ya chini kulikuwa na duka la bwana mmoja anaitwa Lucas Regama. Huyu Lucas Regama naye ni mfanyabiashara ambaye ameweza kuokoa mali zake zote. Kwa hiyo ina maana floor ya chini haikuweza kupata moto. Lakini
hali tumeona dalili ya moto, ikabidi kama majirani tusogee. Kufika tukakuta moto ushapamba moto, na bahati nzuri zima moto umefika kwa wakati. Kwa hiyo tukaweza kushirikiana mwanzo wa tukio mpaka mwisho, hatimaye tumeweza kuzima moto, japo upande wa juu gorofani kulikuwa kuna matofali yameziba, ila zima moto walikuwa na vifaa vyote vya kuweza kubomoa matofali na kuweza kuingia ndani na kuweza kuendelea kuzima moto, na hatimaye moto umezimika na tumemaliza salama kabisa.
Store ni nyingi, lakini moto umeanzia kuwaka kuna store moja ambayo tulipanda sisi juu, tukakuta moto unawaka kwenye store moja ya mtu anaitwa Riziki, ndio moto umeanzia hapo. Lakini kule juu store zipo nyingi, sio store ya mtu mmoja wala ni kuna store zaidi ya 25 au 30.